Kama umefanikiwa kuangalia au kutazama mechi zote mbili za CAF Champions League za Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis, mchezo ambao mmoja wa kwanza ulichezwa Tunisia, lakini wa pili umechezwa huko Afrika Kusini. Nadhani utaungana na mimi kusema kwamba Mamelodi ni kama hawakujiandaa kabisa kucheza fainali ya CAF Champions League. Kwa nini? Kwanza, mechi ya kwanza ya kule Tunisia, Mamelodi Sundowns kama kawaida yao walimiliki mpira sana na Esperance de Tunis walishawajua na hawakutaka kupishana nao kwa namna yoyote ile. Wao wakawaachia mpira, wakawaachia umiliki wa mpira na kila kitu, lakini wao walikuwa wanaenda kwa matukio makubwa tu, matukio maalum, na ndio maana uliona hata goli lililofungwa la Esperance de Tunis ilikuwa ni counter attack ambayo ilitoka kama utani utani vile, lakini ndio hivyo wakafunga goli lao ambalo lilidumu mpaka dakika za mwisho. Ukija mechi ya juzi ambayo pia Mamelodi Sundowns wamecheza katika uwanja wao wa huko Afrika Kusini, lakini pia nayo ukiangalia ile mechi utaona kabisa Esperance de Tunis ni kama walikuwa nyuma, lakini kwa mtu ambaye anajua, kwa timu ambazo zina uzoefu na mashindano au mashindano makubwa, waga siku zote zinakuachia umiliki mpira ucheze. So ni wewe sasa kutumia hizo chansi ambazo utazipata ili kuweza kubadilisha matokeo, lakini Mamelodi ilikuwa ni tofauti kwao, kwa sababu mpira walicheza sana, walishambulia, walifika golini kwa Esperance de Tunis, lakini Esperance walikuwa makini sana sana, yani walikuwa na kaba njia na kuzuia hatari zote ambazo Mamelodi wangeweza kuzisababisha. Mpira uliendelea ukaenda ukaenda mpaka ukasimama. Kuna muda ulisimama mpira baada ya radi kubwa na mvua kunyesha kwa uwanja wa Loftus wa uko Afrika Kusini, uwanja wa Mamelodi Sundowns. Baada ya mpira kurejea, napo Mamelodi walikuja kwa kasi, walianza kwa kushambulia shambulia sana, cheza pasi nyingi na walimiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, asilimia 72. Asilimia 72 sio wastani mdogo, sio wastani mdogo, ni wastani mkubwa. Pasi zilipigwa kama 499, unaona 499 kwa 208. So yani unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Mamelodi waliachiwa mpira, lakini Esperance de Tunis kama kawaida yao walikuwa wanaenda kwa matukio maalum, na ndio maana hata goli lililopatikana tena, we mwenyewe utakili kama kweli ulitazama hizi mechi zote mbili, hii mechi ya Afrika Kusini na ilikuwa ndo mechi ambayo Esperance de Tunis kama wangekuwa makini wangepata magoli zaidi ya hilo moja walilolipata, kwa sababu wali create nafasi nyingi kama tatu hivi za wazi, lakini ndo hivyo walizikosa, wakaitumia hiyo moja ambayo nayo ilikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa sababu walikuwa wapo ugenini. So intake hapa ni kwamba tujue kabisa kwamba hizi timu kubwa ambazo zimecheza mashindano makubwa haya ya Afrika waga zinacheza kwa mikakati na mbinu kubwa sana. Usiangalie Al Ahly, unaweza ukafikiri kwamba hawa bwana wapo unga, labda wamepotea sasa hivi, lakini waga wana mipango yao kila mechi inapoanza, na kila mechi wao wanakuwa na yani mbinu za hiyo mechi, sio mbinu za mechi zote, wanakuwa na mbinu ya hiyo mechi tu, jinsi ya kwenda kuikabili, na ndio maana hata Esperance de Tunis hawakupata shida yoyote kuwatoa Mamelodi Sundowns, kwa sababu Mamelodi Sundowns, we all know that Mamelodi Sundowns, they are entertaining, they play entertainment game. So yani kwenye haya mashindano you can't beat anyone by playing entertainment games. That's why timu zote ambazo zinakutana na Mamelodi Sundowns huwaga zinaisumbua sana. Hata kama umeangalia mechi ya mkondo wa mechi za mikondo miwili yote za hatua ya robo finali ambazo walikutana na Dar es Salaam Young Africans, Mamelodi Sundowns walisumbuliwa sana na Yanga. Kwa sababu gani? Yanga walicheza kikubwa sana, waliingia na mbinu zile zile kuwadisturb, yani then kukaba njia na kushambulia kwa matukio. So haikuwa bahati tu, Yanga walitakiwa kupita, kwenda hatua nyingine. So nice pia tungeona mechi nzuri sana kama Esperance de Tunis wangekutana na Dar es Salaam Young Africans. We all know Young Africans ni timu ambayo waga yani wanakaba.
Wanashambulia na wanamiliki mpira. So nice Esperance de Tunis, sijui nini kingetokea, lakini ndo hivyo kwa Mamelodi Sundowns kilichowatokea. So mi nahisi ni kama tu hawakujiandaa kabisa, hawakujiandaa kucheza hizi game na ndio maana wametolewa, lakini ndio wamesikitika sana kutolewa, lakini hautakiwi usikitike kwa sababu matokeo unayatengeneza we mwenyewe, na hichi kilichofanyika Mamelodi wao wenyewe ndo wamekitengeneza, kwa sababu kama wangekuwa tu serious, mi naamini Esperance de Tunis asingeweza kutamba mbele ya Mamelodi Sundowns, asingeweza kabisa kabisa, kwa sababu Esperance de Tunis before alichukuliwa ni underdog kabisa, yani underdog. So hiki kilichotokea hamna anayeshtuka na hamna anayeshangaa, ni matokeo ambayo yametengenezwa na Mamelodi wao wenyewe kwa kuto kujiandaa na kuto kutegemea kuingia katika hiyo hatua, ni kama tu wameshtukizwa.